Karibu sana katika chaneli yetu ya TUCASA KCMC, chaneli pekee ambayo utapata mafundisho bora kabisa ya kesha la asubuhi. Tutakwenda asubuhi hii kujifunza somo zuri lisemalo taji kwa kila mtoto wa Mungu. Tuombe. Asante Yesu kwa asubuhi njema ya leo. Tunakwenda kujifunza ukapate kutufundisha sawa na mapenzi yako. Zaidi, tunaomba Roho wako Mtakatifu tukapate kuyaelewa maandiko haya. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba, amina. Ukisoma Yakobo 1:12 utaona imeandikwa, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Niliona malaika wengi sana wakiwa wanaleta taji za fahari sana kutoka kwenye mji, taji kwa kila mtakatifu imeandikwa jina lake. Yesu alipoziitisha zile taji, malaika walimletea, na kwa mkono wa kuume Yesu aliwavika watakatifu kwenye vichwa vyao. Na kwa namna hiyo hiyo malaika walivileta vinubi, na Yesu aliwapatia watakatifu vinubi hivyo pia. Malaika viongozi walianzisha wimbo, na kila mmoja alipaza sauti yake katika kushukuru, kusifu, na kila mmoja alizipiga nyuzi za vinubi hivyo kwa ustadi mkubwa na kutoa mziki mtamu, mzuri, kamili na wenye sauti zinazolingana barabara. Ndani ya mji kulikuwa na kila kitu cha kuvutia. Walikuwa wanauona utukufu mkuu kila mahali. Yesu aliwatazama watakatifu wake waliokombolewa. Nyuso zao zilikuwa ziking'ara kwa utukufu. Na alipowakazia macho yake kwa upendo, alisema kwa sauti yake tamu kama mziki, nimeyaona mazao ya taabu ya nafsi yangu na nimeridhika. Fahari hii kuu ni yenu kuifurahia milele. Huzuni yenu imekoma. Hakutakuwa na mauti wala kilio wala maombolezo wala maumivu ya aina yoyote ile. Halafu nilimwona Yesu akiwaongoza watu wake kwenda kwenye mti wa uzima, ambapo kulikuwa na tunda zuri sana ambalo watakatifu watakuwa wanalitumia bila kizuizi chochote. Ndani ya mji pia kulikuwa na kiti cha enzi kizuri sana, mahali palikuwa panatokea mto safi wa uzima ambao maji yake ni angavu kama birauri. Katika kila upande wa mto huu kulikuwa na mti wa uzima, na katika kingo za mto huo kulikuwa na miti mingine mizuri iliyokuwa inazaa matunda. Lugha ya kibinadamu ni hafifu sana kujaribu kuieleza mbingu. Mandhari ilipotokea mbele yangu, nilishangaa sana. Nilipigwa na butwaa na mng'aro na utukufu usio kifani. Niliweka kalamu yangu chini na kusema kwa mshangao, ah, ni upendo gani? Upendo wa ajabu kiasi gani? Lugha iliyotukuka haiwezi kueleza fahari ya mbingu au upendo wa kina wa Mwokozi usiolinganishwa na chochote. Tuombe. Hakika Bwana, upendo wako ni wa ajabu mno, hata unazidi kutufundisha maneno yako matakatifu. Tunapozidi kuyaelewa tukapata kuyafanyia kazi, hatimaye turithi ufalme wako. Asubuhi ya leo ukapate kuiongoza siku yetu, tunaikabidhi mikononi mwako. Amina. Asante mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Tunu Tweve. Usikose siku ya kesho, tutakuwa na somo zuri la Oktoba 30. Mungu akubariki, uwe na siku njema yenye baraka tele.